Na watu wanaoishi kwenye mipaka ya kaunti za Laikipia na Meru wanawataka viongozi wao kuingilia kati kwenye mzozo kuhusu rasilimali za maji katika eneo hilo. Wakazi hao wanadai kuwa watu wasiojulikana wanaharibu miundombinu ya maji kwa misingi ya kisiasa, wakati ambapo taifa hili linakabiliwa na ukame ambao haujashuhudiwa kwa kipindi cha miaka 40.
Kwa mujibu wa halmashauri ya kukabiliana na ukame hapa nchini NDMA, kaunti ndogo za Laikipia kaskazini na mashariki ndizo zimeathirika zaidi na ukame. Takriban wafugaji 7,000 kutoka Laikipia, Meru na Isiolo wamehamia katika msitu wa Mlima Kenya kutafuta maji na lishe kwa mifugo wao. Hali hiyo imezua wasiwasi kwamba hivi karibuni huenda mzozo ukazuka baina ya jamii za sehemu hizo kuhusiana na rasilimali chache zilizopo.
Tutapelekana kwa CS, tutapelekana kwa deputy president na tutapelekana kwa president.
Tumewapea siku 4 ya kunywa maji, sisi tunapata siku 3. Sasa tujiue tena.
Wakiongea katika mkutano, waliwahimiza viongozi wao kujitahidi kutuliza hali ya taharuki inayoongezeka.
Hata ukitembea utaona watu kweli wako na shida. Hatujali hata maji ya kulipa, sababu kama saa hii tunastahili tukue na maji ya kukunywa, hatupati hata hiyo ya kukunywa.
Ningeomba tafadhali, kama ni mmoja amekosea, sisi zote hatujakosea. Maana kama sisi tuko na shida ya maji, hata ile kitu tunafanya tunaandikia barua chairman waru.
Baadhi ya wakazi wa Wajir wamehamia Tana River kutokana na ukame. Hali hiyo ni mbaya sana hivi kwamba wafugaji kutoka maeneo ya mbali kama vile Mandera na Wajir wanasafiri kilomita kadhaa hadi katika kaunti ya Tana River kutafuta maji.
Sasa tunaona ukame, ng'ombe anakosa manyasi, anakufa yote. Zile kidogo kidogo tulikuja hapa, anakufa juu ya gari.
Ukiuliza wenzetu wametoka kaunti mbalimbali, wengine wametoka Mandera, wengine wametoka Wajir, wengine wametoka Garissa, wengine wametoka nje karibu karibu, ile kaunti karibu karibu, lakini mbali ukiangalia wakati mwingine kama Moyale wengine. Lakini shukrani kwa wenyeji kutoka Sala, kwa kila kabila ambaye walikaribisha hao wenzetu.
Washirika wa maendeleo pia wamehimizwa kuendelea kusaidia maeneo yaliyoathirika na ukame.
Tunakataka serikali ichukue jukumu lake la kusaidia wananchi wake. Wanyama ikifariki, hata binadamu itakuja karibu kufariki.
Marshall Plan for this ASAL area. Marshall Plan iende kwa World Bank, iende kwa African Development Bank, iende kwa wafadhili, iende kwa European Union.